Gani hizo?
Mechi ya uchwara ile ya jana.
Ya jana.
Ya jana kule Zanzibar.
Ilichezwa wapi?
Ilichezwa Zanzibar.
Hujaona dadangu?
Ile ndo mechi ya mipapai. Mechi kweli hiyo hapo hiyo.
Ilichezwa wa mipapai.
Mechi ya mipapai ndio ile.
Ile mechi
Lakini walishinda jana.
Wameshinda. Dada elewa. Mpapai huwezi kukata na Chelsea dada.
Inaitwa mechi ya
Mpapai hata kiwembe unaukata.
Inaitwa Ile ni mechi ya mtoto.
Sasa ile mechi ile. Ile mechi ile.
Baina ya Nguru na Sangala. Ile mechi ya jana.
Lakini timu zote mbili mmeweza kuqualify katika hatua ya makundi. Nyie mpo katika shirikisho, mnaionaje?
Tumequalify dada, wale wamepenya.
Wamepenya.
Wale wamepenya, sisi ndio tumepita wale.
Uweze kutofautisha.
Wamepenya wale.
Wamepenya.
Kwani dada wamekula goli ngapi pale?
Wapi?
Hapo ndani.
Goli tatu.
4-1 ametunyima wale.
Tumenyimwa goli letu.
Fuatilia vigezo vyote vya offside. Ile pale hamna.
Goli kumbe ilikuwa
Vigezo vyote unavyojua wewe. Hata VAR ingekuwepo.
Kama nikuulize. Wewe umeenjoy leo hujaenjoy?
Wewe mwenyewe hapo umeenjoy hujaenjoy?
Leo umeenjoy hujaenjoy?
Mpira umefurahisha.
Na kilichokufurahisha ila leo sio bonanza, hili ni soka.
Soka.
Jana kulikuwepo na bonanza Zanzibar. Umeelewa? Leo hapa pira lilopigwa hapa na Simba ndio lile pira alosema Ahmed Ally ubaya ubwela.
Pira za peda hilo nakwambia
Lakini wao jana walisema wamefyeka vinyasi vyote.
Na naomba nikujibu, mwache nimjibu. Wale bado hawajavunja rekodi yetu sisi. Tushamtia mtu chuma 7 hapo ndani. Oya! Wale mipapai. Chuma 7 nimempiga mtu.
Wewe mwenyewe umeenjoy.
Unaelewa?
Wamecheza na wanachuo.
Wale hawezi kuvunja rekodi yetu sisi.
Nakuambia kitu kimoja.
Wale mipapai wale.
Ethiopia kuna timu inaitwa St George. Huyo ndio mwamba. Huyo ndio mwamba wa Ethiopia, St George. Sio hawa ni watoto kama Mtibwa wanavyoona.
Timu inaenda nyumbani Yanga kwa yani ugenini kama nyumbani. Mashabiki wanawashabikia hata 100 hawafiki wale. Angalia sisi tumeenda kucheza mechi ya away. Iangalie mechi ya away, alafu chukua na mechi ya Yanga ya away. Ziweke hapa. Mechi ni ipi?
Sawa, kwa hiyo nataka kusema Alhamisi pale dimba la New Amaan Complex mtaujaza uwanja.
Unataka ni yani kwanza nataka nikupangie kikosi gani? Wacha kujaza uwanja kwanza. Na vikosi vinne.
Vinne.
Na vikosi vinne.
Hebu vitaje.
Na vikosi vinne. Ushaelewa, wewe utachagua namba 1 acheze nani? Ila mimi hapa naondoka na yule pale mdaka mawe. Yaani yule anadaka mawe, anadaka magobole. Ushanielewa? Achana mishale ile ya mchongo. Ushanielewa? Anadaka SMG.
SMG.
Mwamba yule pale.
Zanzibar tunachukua pointi 3 muhimu, tunarudi zetu.
Tunarudi.
Tunarudi vizuri tu. Nadhani pira mwenye dada umeliona.
Azam nao wapo vizuri.
Azam gari la mkaa, tibu shamba, tibu gereji.
Azam anakufa goli. Yaani mpaka hatataka tena kucheza na sisi.
Kwa kikosi hiki cha Msimbazi, kwa kikosi hiki timu yoyote ya Tanzania haituwezi Msimbazi.
Kama timu gani inaweza kukuweza wewe?
Sio Yanga, sio Azam. Alhamisi tukutane Amaan Complex. Ndio
Ila wenzenu jana wamefikisha milioni 85 za mama.
Wamecheza na vibonde dadangu wale.
Na timu ya chuo CBE.
Wa chuo.
College Business Education CBE, timu ya chuo.
Timu hata mashabiki 15 haina.
Umeona umati huu? Kuna mtu anasubiriwa ndani hapo. Anaitwa Elia CR7 wa Kongo.
Elia Mpanzu.
Ndio anasubiriwa hapa. Na watu naona wote hapa wanamsubiria CR7 wa Kongo.
Kafanya nini maajabu gani?
Tunamsubiri
Ukitaka kujua kafanya nini? Ngoja mwezi wa 12.
Wameingia leo wanaweza kufika katika hatua ya fainali?
Of course. No doubt.
No doubt.
Haina shaka kabisa.
Katika timu yote iliyocheza leo ni mchezaji gani ambaye amekukosha katika timu ya leo?
Wote wamecheza vizuri kwa sababu mimi nazungumzia teamwork. Sizungumzii mchezaji mmoja mmoja. Teamwork. Kwa hiyo spirit ya hali ya juu haswa kipindi cha pili imeonekana. Waliniuzi tu mwanzo walikuwa wamerelax baada ya kuona wako nyumbani nini nini, wamezinduka baada ya kufungwa goli ndio wakastuka kwamba kumbe hii mechi ni ngumu.
Kwa nyumbani.
Nakumbuka kwamba ile goli moja kwa wao ni mawili. Hata Simba wangesawazisha na mpira ungeenda ungeisha, wao ndio wangeenda. Kwa hiyo mechi ilikuwa ni ngumu sana.
Unaweza kutuambia mnajisikiaje kama nyie Simba Sports kuingia katika hatua ya makundi?